Swala la kwanza ni swala la usajili. Ninaomba tuzingatie muda wa usajili uliopangwa na Baraza la Mitihani. Baraza la Mitihani lina muda wa usajili wa darasa la 4, lina muda wa usajili wa darasa la 7. Kwa hiyo tuendane na muda wa nini? Wa usajili. Swala lingine ni baadhi ya shule binafsi kutolipa malipo ya mitihani kwa wakati. Tunafahamu kwamba shule binafsi tunatakiwa tuchangie wale wanafunzi watahiniwa kila mwaka, tunachangia baraza la mitihani kwa maelekezo ambayo huwa mnaletewa barua na mnayatambua, lakini kumekuwa na shida kuto kuchangia kwa wakati. Lakini jingine ni kuwasajili watahiniwa kujitegemea nje ya muda. Unajua kwamba kipindi cha usajili ni January to February, wewe unamsajili wa darasa la 4 darasa 7 mwezi wa 5, yaani nje ya muda wa nini? Wa usajili. Naomba tuwasajili kwa wakati. Lakini swala jingine ni matumizi ya mfumo wa SIS. Niombe tuutumie kikamilifu wa mfumo. Mnakumbushwa taarifa zote zijazwe kwenye mfumo wa SIS. Kila mwanafunzi aweze kutumia, kila mwalimu aweze kutumia mfumo wa SIS kwa mambo mbalimbali kama vile kuandaa ratiba, kujaza likizo, mahudhurio ya wanafunzi, kujaza matokeo ya wanafunzi katika masomo mbalimbali. Tusisubiri tukumbushwe. Maafisa elimu kata, hili ni jukumu lenu. Mnapofanya follow up kila wiki, hakikisheni walimu wanaingia kwenye mfumo. Tusisubiri mpaka TAMISEMI watoe mrejesho kwamba halmashauri ya Chunya ina asilimia kadhaa kwenye uingizaji wa taarifa kwenye mfumo wa SIS. Sisi wenyewe tujipange, kwa sababu tunafahamu ni moja ya majukumu yetu. Lakini jambo jingine ni taarifa na takwimu mbalimbali. Moja, tujaze takwimu sahihi kwa kufuata template. Kuna mwingine analetewa template afu anatunga ya kwake. Anaangalia hii template nimerushiwa kutoka wilayani inafanana na ya kwangu ambayo nilifanya mwaka juzi. Haangalii kwamba zile details zilizopo hazifanani. Unaweza kukuta hapa column tatu tu zinafanana, zingine hazifanani. Yeye akiona column chache zinafanana anaituma ile ile. Ninaomba uangalie umeulizwa nini na unatakiwa ujibu nini. Hujaelewa, uliza swali. Kwa sababu ukituma vibaya kwenye halmashauri unatusababisha hata sisi mkoa tupokee taarifa isiyo sahihi, kwa sababu taarifa zinaanzia ngazi ya shule. Lakini kwenye swala la taarifa hilo, naomba tuandae taarifa iliyo bora. Nikisema taarifa bora ni taarifa inayojitosheleza, isiyo na swali. Aliyoko TAMISEMI akisoma taarifa inayotoka Chunya asiulize swali, iwe na content za kutosheleza. Usiandike kama vile huyo unayemwandikia naye yuko Chunya anajua. Lakini swala jingine ni kuwasilisha taarifa kwa wakati. Umeambiwa tafadhali taarifa hiyo iwasilishe kabla haifikapo tarehe 20. Tulio wengi watu tunasubiri tarehe 20 ndio uitume. Alafu na kitu kibaya, unasubiri tarehe 20, tarehe 20, amini tarehe inaisha saa 6 usiku. Unakuta mtu saa 6 kasoro moja eti ndo anatuma taarifa. Kwa sababu aliambiwa kabla ifikapo tarehe 20. Kwa saa 6 kasoro moja usiku ndo anatuma taarifa. Hivi huyo anayepokea atakuwa yuko macho? Nimesema lile baya ambalo wewe hupendi kufanyiwa usimfanyie mwingine. Lakini swala jingine ni swala la utawala bora. Kwenye utawala bora nianze na kipengele cha kwanza cha uwajibikaji. Kila mmoja awajibike. Sisi walimu tunajua tuna majukumu mbalimbali. Unatakiwa uwasili kwa wakati shuleni, ufundishe, usimamie shughuli mbalimbali na majukumu mbalimbali ambayo umefanya nini, umepewa pale shuleni, uandae zana za kufundishia na kadhalika. Hayo yote ni sehemu ya nini? Ya uwajibikaji. Na pia vikao vya wanafunzi viwepo, mabaraza ya wanafunzi yawepo, vikao vya walimu wa madarasa na wanafunzi wao muwasikilize. Kuna wengine wana changamoto hata za kifamilia, hana Mahali pa kusemea. Na sisi pia tuwe ni washauri nasihi kwa wanafunzi wetu. Muwe wazi kwenye taarifa mbalimbali, mfano taarifa ya fedha, mitihani na maamuzi mbalimbali ya shule, yote yajadiliwe kwenye vikao vya pamoja. Lakini jingine, zingatieni sheria na kanuni. Sisi ni taasisi, kuna miongozo mbalimbali, kuna sheria, kuna nyaraka, tuzitumie hizo katika kufanya maamuzi ya kila siku. Lakini jingine, tuwe waadilifu, uadilifu na nidhamu. Nikisema nidhamu ya sisi wenyewe watumishi pamoja na kuangalia nidhamu ya wanafunzi wetu, maana taaluma na nidhamu vinakwenda sambamba. Lakini jingine ni usimamizi bora wa rasilimali. Huko kwetu tunasimamia miradi, tusimamie vizuri, tuangalie thamani ya pesa na pia tuangalie thamani zote. Majengo yamejengwa, tuangalie uendelevu wa kutumia majengo hayo muda mrefu. Zile thamani zote ambazo zinakuwa zimeharibika, basi tuwe na ule program ya kuzitengeneza ziweze kuendelea kufanya nini, kutumika. Lakini swala jingine ni ufuatiliaji na tathmini. Tufanye ufuatiliaji wa ufundishaji, wa ujifunzaji wa mara kwa mara. Niombe walimu wenzangu tujishughulishe na shughuli mbalimbali za kiuchumi kulingana na maeneo uliopo, ili kuongeza kile kipato tulicho nacho. Tukijishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, hatutalalamika siku zote kwamba mshahara hautoshi. Angalia mazingira uliopo, utafanya shughuli gani? Kama ni kulima, kama ni kioski cha kuuza nyanya, chumvi na kadhalika, bila kuathiri muda wa mwajiri.
Yapo maelekezo mengi wametuelekeza kutokana na tathmini ya mitihani ya upimaji wa kitaifa kwa darasa la 7 na darasa la 4. Penye kupongeza wamepongeza, penye kushauri wameshauri, na penye kukaripia wamekaripia. Lakini kitu kikubwa ambacho tunaondoka nacho hapa ni kwamba Chunya kwa mitihani hii hatukufanya vizuri sana, lakini hatukufanya vibaya sana. Kwa hiyo tumeahidiana wote kwa pamoja ya kwamba hatukubali tena kuwa chini, yani hatujakubali kubaki pale tulipoanguka. Tunainuka, tunajifuta vumbi, tunasonga mbele, na tumemwahidi RIO pamoja na uongozi wetu wa wilaya ya kwamba mitihani ijayo tutafanya vizuri zaidi kwa kwenda kushirikiana na wazazi pamoja na jamii inayotuzunguka. Kikubwa ambacho tumekipokea leo tunakwenda kukifanyia kazi.
Tumejipanga kimatokeo, tuongeze ufaulu zaidi na zile changamoto ambazo zimefanya turudi nyuma kidogo, kwa sababu mwaka jana tumerudi nyuma kidogo. Kwa hiyo tumeona changamoto zipi ambazo zimesababisha turudi nyuma, hivyo tumepanga mikakati mingi ambayo tunaamini kwamba mwaka huu tutafanya vizuri katika mitihani yetu, mtihani wa darasa la 4, lakini pia na mtihani wa darasa la 7. Kwa hiyo RIO pamoja na mkurugenzi wetu wategemee matokeo mazuri kwa mwaka huu 2026.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.